Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa, kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye, wala hakumtambua.
Wacha hapo kwanza.
Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be, but we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. And every man that hath this hope in him purifieth himself, even as he is pure. Whosoever committeth sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwana kweli, chaguliwa tuwe wana na Mungu mwenyewe.
We are truly sons. We are chosen to be sons by God himself.
Lakini tena anasema haijajulikana tutakavyokuwa.
But he also says, it has not yet appeared how it shall be,
Kama atakapodhihirishwa tutaonana naye.
of how he'll be manifested if we will meet him.
Haijajulikana bado.
It has not yet appeared.
Haijajulikana bado.
It has not yet appeared.
Naweza kuwa humu kweli unapiga makofi, lakini haijajulikana bado.
You can be here, you're clapping right here, but it has not yet been known.
Amen.
Amen.
Si kwamba kuwa humu ndio utamuona urithi baraka zake au urithi uzima wake.
It doesn't mean being here, you will see him and inherit his good or inherit life. That's not it.
Yategemea unatembea vipi.
It depends on how you're walking
Je, ni katika njia zake?
in your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye anajihadhari misemo yake, mwenendo wake, mawazo yake, kila saa anayapima.
Someone who is careful, your utterances, your ways, your thoughts, every time you measure them.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakataa popote alipo watu kumsifu ni ndugu mzuri au ni dada mzuri, ni mwanakwaya mzuri.
He refuses wherever he is people to praise him that he's a good brother or a good sister or a good choir.
Anapima mwenendo wake.
They measure and weigh their ways.
Hata Yesu mwenyewe alisema, mimi sipokei sifa za wanadamu.
Jesus himself said he doesn't receive the praises of man.
Maana walimuuliza siku moja,
Because they asked him one day,
wewe wajisifu mwenyewe?
you're really praising yourself.
Tangu lini mtu kujisifu mwenyewe?
Since when did one praise him or herself?
Lakini akawaambia, mimi nijapojisifu mwenyewe,
But he told them, when I praise myself,
ushuhuda wangu ni kweli.
my testimony is true.
Nijapojishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni kweli, kwa sababu najua nitokako na niendako najua.
When I testify myself, my testimony is true because I know where I'm coming from and where I'm going to.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua nitokako,
I know where I come from.
tena ninajua ninakoenda.
Again, I know where I'm going to.